Hapa ni Benjamin Mkapa Stadium, uwanja unaotumika kucheza michuano ya kimataifa kwa wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika, pasina kusahau kule kwenye kombe la Shirikisho Afrika. Tumeshuhudia mbungi zikipigwa za hatua ya makundi kwenye dimba hili. Nyasi za Benjamin Mkapa tena zinakwenda kushuhudia historia nyingine ya hatua ya robo fainali ya michuano ya Ligi ya Mabingwa pamoja na kombe la Shirikisho Afrika. Takriban watu 60,000 wanatarajiwa kutizama michezo hii hapa hapa Dar es Salaam kwenye dimba hili hili ambalo watani wa jadi wanalitumia kucheza kwenye michuano hii mikubwa Afrika. Simba dhidi ya Wydad Casablanca, Yanga dhidi ya Rivers United kutoka nchini Nigeria.
Yaani tukitoa draw Mama Samia tupe hata milioni 20.
Haipo Wydad kusonga mbele.
Tayari draw imechezeshwa na wapinzani ndio hao, na wanakuja tena kucheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Ni Dar es Salaam pekee yenye uwezo wa kuhimili michezo mikubwa kama hii ambayo Tanzania macho na masikio yote yako hapo. Ikumbuke tu tuna wawakilishi wawili kwenye michuano hii ambapo Simba yuko kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika na Yanga yupo kwenye kombe la Shirikisho Afrika. Bendera ya Tanzania inapeperushwa na watani wa jadi wa Kariakoo. Sanjari na hilo, ni muhimu kuwapa nafasi wadau wa soka na mashabiki kutoa maoni yao kwenye kile ambacho wanaona kinakwenda kutokea kwenye michuano hii ya kimataifa. Hii ni Wasemavyo, nje ya dimba la Benjamin Mkapa, sehemu ambayo watu huwa wanajaa kushuhudia michezo mikubwa ya ligi na pamoja ligi ya mabingwa Afrika, pasina kusahau kombe la Shirikisho Afrika. Tunawapa nafasi watueleze namna gani wanaona wapinzani waliopangwa na Simba na Yanga. Je, kuna uwezekano wa timu zetu kwenda hatua ya nusu fainali ama wao wamepokea vipi draw iliyopangwa kwenye hatua ya robo fainali, Simba dhidi ya Wydad Casablanca, Yanga dhidi ya Rivers United? Wasikilize hapa wadau wa michezo wakizungumza, na hii ni Wasemavyo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Grant. Kwenye hatua ya robo finali, kwa mfano nikiangalia Yanga naona kabisa wana nafasi kubwa ya kufika nusu, na ukiangalia vizuri kwa ndani sio nusu tu, hadi kombe linaweza likaja. Kwa nini? Unajua Yanga kwanza mpaka saizi ukiangalia viongozi wameamua kufanya jambo, lakini pia hata ukiangalia wachezaji nao wameamua kufanya jambo, lakini nyuma yao kuna mashabiki nao wameamua kufanya jambo. Sababu kubwa ni kwamba Yanga wako vizuri kutokana na mazingira ya wachezaji. Ukiangalia kama mechi ya juzi na Mazembe, bro, no Diarra, no nani, yani key players wote hawapo, lakini Mazembe kapigwa, yani hajaamini. Unajua kuona mwenye timu anapiga makofi na timu yake imefungwa sio jambo la kawaida, sio jambo la kawaida, inatisha ile, inaumiza. Lakini pia ukiangalia hapo ni kwamba unaona kabisa kwamba Yanga itafika kwa sababu kama hizo, na Simba nayo itashindwa kwa sababu hizi ambazo nitazitaja. Simba saizi ukiangalia ni timu ambayo ni nzuri, lakini sio timu ya ushindani kiukweli. Ni timu ambayo mimi ni mwana Simba lili, yani mwana Simba lili, lakini nasema timu yetu haipo kiushindani. Kwa nini? Tungecheza kama mechi aliyocheza Yanga juzi na Mazembe, tukatoa key player watano, bro, tulikuwa tunakufa vibaya. Yaani Chama sijui Kanuti sijui, yani we toa watano nao Inonga tena umtoe tena. Yehe, ilikuwa shughuli pale. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Simba bado sio timu ambayo inaweza ikashindana, hasa kwa hawa jamaa waliopangiwa jana. Niliangalia afu nikasikitika sana, nikasema do, kazi tunayo bro. Simba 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 kiukweli kweli mambo ya Mungu yapo, lakini kuna wakati unapoomba Mungu na juhudi zako pia zifanye kazi. Tunaacha masiala, yani Simba kikweli kisaizi bado, kwa sababu najua Simba wale jamaa wakija hapa kwa Mkapa hapa, sisi kikubwa ambacho tuombe Mungu, yani kikubwa sana ni kwamba tutoe draw. Yani tukitoa draw Mama Samia tupe hata milioni 20. Alafu tukienda kule basi isiwe shida sana, tukipigwa hata 5 zinatosha turudi, kuliko hapa tupigwe 5 na kule tukapigwe 5 10. Aibu. Umeona Raja bro? Umeona alichofanya hapa? Umeona kwao? Alafu niambie kwamba yule Raja na wale Wydad, yani wale Wydad wanampiga kila siku yule jamaa ambao tunakuja kucheza nao.
Raja wanampiga kila siku. Sisi nani? Tuna kazi ya kufanya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Yanga tunatamani timu zetu zifike mbali sababu zinawakilisha nchi, lakini Yanga ana nafasi kubwa. Yanga ana nafasi kubwa na Simba nao tuendelee kuombea Mungu, ila viongozi wa Simba wajitahidi kufanya usajili, wawe serious na soka. Soka na maneno maneno bro haviendi. Weka mpunga, weka kazi hapo watu wafanye, sio kidogo tu tunalalamika nini na nini, hatuwezi kutoboa.
Katika hatua hii ya robo fainali, kwangu mimi ninaona, mimi ni shabiki wa Simba, lakini ninaona Yanga ana uwanja mkubwa sana wa kuingia nusu fainali, kwa sababu ukiangalia timu anayocheza nayo ni timu ambayo at least amezidi hata kiwango. Ni timu ambayo kwa awamu hii tunaweza kusema ni ya kawaida, kwa sababu Yanga sasa hivi at least kidogo wame raise kutoka walipokuwa mpaka, wewe jaribu kufikiria, walikuwa nafasi ya 70 na kitu, lakini sasa hivi wamefika nafasi ya 20 na kitu. Kwa hiyo mi naipa probability sana Yanga. Tukirudi kwa upande wa Simba, Simba kwa lote inaweza katokea, lakini ukiangalia kuanzia uwekezaji wa Wydad Casablanca, yani kwa mchezaji mmoja mmoja naipa Wydad kusonga mbele, lakini kwenye matokeo tunaweza katokea, kwa sababu nakumbuka hata msimu uliopita wale wa Angola wale nadhani ni Petro Luanda wale walimtoa Mamelodi, lakini hakuna aliyedhania kwamba Mamelodi anaweza katoka. Kwa hiyo kwenye mpira utaweza katokea. Hata Simba ni timu yangu pia inaweza ikafika hatua ya nusu fainali, lakini asilimia kubwa nawapa Yanga. Ndio.
Simba mzigo mzito,
Simba nahisi kama mzigo mzito.
Mimi naitwa Vincent Mwakijo, natokea Mwananchi Buguruni. Mimi mshabiki wa Simba. Mimi naamini kwenye robo fainali lazima tutatoboa, tunakwenda nusu, lazima tutatoboa.
mnakwenda nusu.
Simba tunajiamini, na pale Chama namwamini sana, kama Sako kuna wachezaji wazuri kabisa. Simba tunajiamini, lazima tutatoboa. Ndio maoni yangu.
Yanga upande wao
Yanga wenyewe kwa vile ninavyoona mimi, na wenyewe wako vizuri, na wenyewe kama wakipambana, Mayele yuko vizuri, na pale wakina Aziz Ki na wenyewe wako vizuri, wanaweza kutoboa, na wenyewe wakatoboa hadi fainali, na wenyewe hawako vibaya, na wenyewe wako vizuri kama sie.
hawaombei dua na mwewe,
Amna, mimi naombea tu kwa vile wote timu moja wanatoka nchi moja, naomba wenyewe watoboe ili nchi izidi kusonga mbele.
Naitwa Samson Somboko. Simba na Yanga wana uwezo wa kufanya vizuri, ni jitihada zao tu, maandalizi. Wakifanya maandalizi vizuri watafanikiwa kufika mpaka robo finali, mpaka nusu finali, mpaka finali. Kwa hiyo inatakiwa tu umoja wao, mshikamano na mashabiki wao, basi uwezekano wa kufika finali upo.
wapinzani wao wana ugumu kiasi gani?
Timu wapinzani nao ni wazuri, sio kusema kwamba kuwadharau, wana timu nzuri, lakini inachotakiwa kuongeza jitihada tu ili waweze kufanya vizuri katika mashindano haya.
Unamuona Simba nusu finali?
Na
Simba unamuona nusu finali?
kumhofia
Unamuona nusu finali Simba?
Simba kuweza kufika nusu finali, yeah, wanaweza kufika. Na tutakiwa ni jitihada tu. Na Yanga na uwezo kufika. Timu zote ni nzuri.
Naitwa Rajabu Ramadhani, nafikiri mshabiki wa Young Africans. Nafikiri na matumaini na Yanga sana kuliko Simba. Kwa sababu msimu huu Yanga kwanza msimu mwaka jana, msimu huu tuko vizuri sana. Nafikiri hata finali tunaweza tukatiga, ila Simba sidhani. Simba ndo mwisho wake.
Ukiangalia mpinzani wenu ni mrahisi kiasi gani?
Hamna, tumejipanga sana. Sio yote tu. Ila nusu finali lazima tufike.
Rivers ni nyepesi.
Yeah.
Sasa kikaribu.
Tumejipanga sio siri. Msimu mwaka jana huu tuko vizuri. Yeah.
Upande wa Simba kwa nini umuone Simba?
Sidhani kwa sababu wanaopangwa kapangwa naye sio shughuli pevu yani. Yeah.
Mpinzani mgumu sana.
Mgumu ule pale. Yeah. Simba msimu ya minne iliyopita na sasa hivi ni tofauti sana. Yeah. Wachezaji wa viwango vya kawaida sana.
Kwa jina naitwa Ali Mutashobia, na kutokana na draw za CAF ku reveal kwamba Simba anacheza na Wydad Casablanca, nafikiri kuna uwezekano mkubwa kwa sababu mpaka CAF wamefikia draw hiyo ni kwamba Simba Ni miongoni mwa timu kubwa sasa, na si mara ya kwanza Simba kukutana miongoni mwa miamba mikubwa barani Afrika. Ikumbuke kwamba Simba iliweza kucheza na Al Ahly, iliweza kucheza na Zamalek. Kwa hiyo hii ni hatua tu mwendelezo yale ambayo yaliyoanzia. Simba wajipange vizuri, wawe na discipline katika home ground kuhakikisha wanapata ushindi mnono na kucheza kwa discipline zaidi wanapokuwa ugenini. Kinawezekana wakatinga nusu fainali na dunia ikashangaa zaidi, lakini hakuna maajabu katika soka. Na kwa upande wa timu ya Yanga, Yanga ni timu ambayo imekuwa ikigain potential, na tusisemee uongo ni kwamba chachu hii imepatikana baada ya Simba kuwa imefanya vizuri na Yanga kaona inawezekana, wakaimarisha timu yao na hivi sasa ni miongoni mwa timu shindani hasa. Yanga na nafasi kubwa zaidi ya Simba katika kusonga nusu fainali kwa sababu ya uzito wa timu wanaocheza nayo. Kwa kweli Yanga wana timu nzuri, waangalie mambo ambayo mapungufu Simba walikuwa nayo katika hatua ya kutofika nusu fainali ili waweze kujipanga vizuri zaidi. Ukilinganisha hilo na uzuri wa timu yao waliokuwa nayo, wana nafasi nzuri na hatimaye tutakuwa Tanzania tumesonga na kuongeza pointi nyingi zaidi, hivyo kuongeza kwamba imani kwa nchi yetu na fahari kwa East Africa.
Tumesikiliza maoni ya wadau wa michezo wakikuelezea namna ambavyo wanaona kuelekea hatua ya robo fainali Simba dhidi ya Wydad Casablanca kunako ligi ya mabingwa Afrika na Yanga dhidi ya Rivers United kutoka Nigeria dhidi ya kwenye kombe la shirikisho Afrika. Namna ambavyo wadau wamechagiza hapa, kila mtu amekuja na maoni yake kufahamu nani anakwenda hatua ya nusu fainali, nani anabaki na ataishia hatua ya robo fainali. Umesikia aliyosemwa na hii ni Wasemavyo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipo mikono salama. Nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, Madam Expensive. Nguvu kubwa tunapewa na Zahoro Matelefon, pasina kuwasahau Mpenja Baba Show, pia tuko na K4S Security. Mwana michezo, kwa heri.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.